Bongo Trendy TV.
Wewe ni miongoni mwa wana ambao walikuwa wanamshauri kipindi fulani vya Harmonize apunguze mwili.
Yeah.
So jamaa anakesha gym, unaona kapunguza mwili lakini hujamleta hapa.
Nani? Ah, no, kila mtu pesa yake. Kajala kwa anafanya hapa. Yaani Kajala kwa anafanya sana. Lakini sasa Harmonize ana watu wengi wanamtaka, kila mtu anatamani aende sehemu fulani. Alikoenda hivyo, kila mtu gym zote ni nzuri, lakini kila mtu anaangalia ubora wake kwenye gym yake. Gym zote ni mzuri, lakini kwa upande wangu mimi kwa nini niko hapa? Kwa sababu uko fresh na swimming pool kama unavyoona na vitu fulani ambavyo kwingine inawezekana ukavikosa. Lakini pia hata trainer huyu namwamini sana kuliko matrainer wengine, ni mshikaji wangu, rafiki yangu, pia brother wangu, ni tunafahamiana muda mrefu. Kwa hiyo pia ni msanii, umeona. Kwa hiyo sidhani kama kwa kwingine kuna vitu ambavyo vinaweza vikanishawishi kuliko hapa.
Sawa, vizuri bwana. So naomba tuingie katika chapter ya uhamasishaji, msemaji wa Insta, mkali wetu, tuko na trainer.
Yes. Yeah.
Najua leo hapa nikikuzingua tu masuala ya kizushi naweza nikala kipigo mpaka nikasahau.
Yeah, huko na masangu, mwanangu masa tuondoke. Yeah.
Okay, sawa. Bwana mkali, tunafahamu siku zote mahusiano ni jambo zuri sana.
Yeah.
Lakini watu wanapokuwa wametengana inakuwa haileti picha nzuri. Hizi story ambazo tunazisikia kwamba Makonde mwenzako kaka yako Harmonize ametengana na shemeji yako dadako Kajala, zina ukweli?
Hizi na kweli wametangana kabisa, kweli wamechana kabisa, hawapo kwenye mahusiano, hawagusanishi tena vikojoleo kama mwanzo, hawawezi tena kushare shuka. Lakini yote tisa, kwa sababu mahusiano, asili ya mahusiano ni maumivu. Lakini tunaomba tumepokea maumivu ya Kajala kwa Harmonize, lakini tunataka sisi range zetu. Iko ndio kitu cha msingi. Sisi kama Makonde tunataka range zetu mbili, kwa sababu thamani ya range na muda ambao wamedumu kwenye mahusiano bado range bado zina thamani. Kwa sababu hata mwaka ufiki. Umeona bwana, afu range zile hela nyingi. Kwa sababu tunasema kama kimapenzi ya kawaida mtu kila mwanamke labda ukidate naye unampa 50,000 kwa mfano. Ukipigia mahesabu muda ambao Harmonize na Kajala wamedate 50,000 50,000 kila siku, range bado hata range moja bado. Kwa hiyo tunataka range zetu, mahusiano mengine yaendelee.
So kwani zile nchi Kajala nazo?
Inawezekana kawana lakini hatujua. Lakini hawezi kumpokonya kwa sababu kadi si alimpa, sijui, lakini kadi alimpa, lakini hivyo, lakini kweli wameachana jamaa.
Au kashapo kwa na Makonde?
Lakini hata kama range bado anazo Kajala, mimi kama msemaji wa kutoka kusini tunasema kabisa sio Makonde, tunataka range zetu ndio waachane vizuri.
Sawa. Umeona watu wameshikilia bango bana, kina Juma Lokole wameshika mpaka megafoni mtaani kwamba wameachana. Ina maana watu walikuwa wanaumia sana kuona wawili kwa waendelea.
Sasa Juma Lokole nayo na yani Juma Lokole kasha left group letu. Kwa hiyo kama mzungumzie Juma Lokole serious. Mtu mwenye akili timamu hawezi ku left vile yani hivi. Kwa hiyo kwangu kuna kwa kama kuna mwana wivu Kajala. Huyo Juma Lokole alikuwa anatamani sana naye anamtaka sijui Harmonize ile sijui tuseme hivyo. Maana kama mtu wa kiume unashabikia kabisa, oh, are you serious? Wameachana. Kwani Kajala ndo mwanamke mzuri kuliko wote hapa duniani au nini? Sasa ile ni Kajala mwanamke mzuri, lakini sio mwanamke mzuri kwa shinda wote.
Kwani Kajala sio mwanamke mzuri?
Kajala hawezi kumfanyia bana mke wangu mimi Aziza Bella, haiwezekani hata siku moja. Lakini pia Juma Lokole kama mwanaume lijali hauwezi, yani kabisa unashika bango, unafurahia kuachana, maana mtoto anaweza kuachana na demu, wameachana. Sasa kwa kuna maoni tena sio wameachana. Kajala kaachwa, kwa maoni alivyo Kajala. Juma Lokole uko serious? Tukuhitaji sasa.
Lakini kwamba Kajala katimuliwe inasemekana na Harmonize.
Kajala hawezi kutimu. Harmonize hawezi Harmonize kwa Kajala hana ujanja baba. Yaani Harmonize kuachana si kawaida, yani kuachana jamaa, mahusiano, asili ya mahusiano ni maumivu.
Sasa mbona wameachana?
Mbona mimi nimeachwa?
Na nani? Na Aziza?
Tuache huko, turudi huko kwa Kajala.
Kutoka kwacha.
Kajala na Harmonize. Kwa hiyo kuachana ni kitu cha kawaida, yani kuachana ni kitu cha kawaida hivyo. Yani hawezi kusema.
Kuna sababu nyingi ambazo sisi tunazisikia.
Yes.
Kwa mujibu wanasema yule video queen wa Ameloa ndo alikuwa sababu Harmonize alienda naye Zanzibar kula naye.
Ile Chibaba yule malopoka, yani ile Chibaba mimi ndo simkubali yule. Analopoka. Yaani kuna watu kama sio ma gentleman. Sasa kwani msichana ishi ukweli sio kama wameloa. Umeona, rafiki kingine pia mnavyoachana, unajua kuna vitu vya msingi vinasababisha mahusiano serious muachane. Yaani unamwacha mwanaume, unamwacha mwanamume au unamwacha mwanamke kwa sababu ya kumfumania. Vitu vya msingi mazuri mangapi mmetendeana? Mwache mtu kwa sababu za msingi, mtu kafa au kapata ajali, nguvu za kiume hana. Hivyo. Sasa unamwacha mtu kwa sababu sasa kwa wewe mtoto ameloa ulivyoona alivyokuwa anakataa. Mwanaume gani ambaye akishutunaye thamani kwa nini?
Kwa yule mwanamke amemzidi Kajala?
Yaani kamzidi lakini sio kihivo. Maana msichana wewe umeona msichana vizuri lakini yule kakata, ila tu ndio mambo mengi msichana mwenyewe. Lakini msichana angeamua kutulia alivyokuwa Kajala, msichana ni mtu.
Kwa Harmonize alishindwa kuvumilia.
Yeah. Sio Harmonize, hata wewe ongeza kuvumilia. Mimi mwenyewe nisingeweza kuvumilia.
Mimi nimevumilia.
Mimi mwenyewe nisingeweza kuvumilia. Mtoto mkali kakata, tumbo hana hichi. Real gentleman lazima tumeshoot tumeshoot movie ndio tushoot serious hivi. Wewe inawezekana. Alafu Harmonize ni real gentleman, yule sio kama kina Juma Lokole. Yeah, hivyo.
So kwa ni kweli kwamba Harmonize alifumaniwa na yule video queen?
Hajafumaniwa, kufumaniwa wapi? Au sema tu watu wenye chuki.
Au zilikutwa message?
Hamna.
Kwa sababu unajua wawili kuachana ni nini?
Ni mahusiano inavyosemekana. Yaani kama Harmonize si katoka kanini si Harmonize si nini inaitwa zao la Diamond. Kwa hiyo anakopita Diamond anapita nani? Anapita Harmonize. Diamond kapita na Zuchu, Harmonize kapita na Angela.
Kumbe ni kweli eh?
Sasa utamlaumu vipi?
Na nasikia ni mjamzito Angela.
Mjamzito wengine nasikia ndo vile kafaa kanini inavyosemekana. Mimi sina uhakika. Kafanya abortion inavyosemekana. Hivyo.
Kumbe ni kweli Harmonize alitembea na Kajala.
Ah, kabisa kabisa.
Na Angela.
Harmonize anatembea na Kajala ndio. Kabisa.
Sasa kwa nini sasa kamwacha Angela unajua afu katimuliwa?
Sasa Angela mzuri na yeye, Angela mzuri kumzidi Kajala. Hivyo kabisa uchukue Angela au uache Kajala. Utakuwa una akili.
Lakini tugusie hapo hapo kwenye Angela. Lakini Angela anapitia magumu sana unajua. Wanasema Angela chanzo kutoka Konde Gang kwa sababu ya Kajala kujua.
Sio Angela tu. Sasa hiyo si kawaida kwenye mahusiano. Ushakuwa mtu wa kike, yani kawaida tu. Unajua ujue hawezi unajua anapita magumu kuliko watu vilema wasiojiweza. Haiwezekani. Ushansoma bwana. Kupitia magumu hivyo ni vitu vya kawaida kwenye swala zima la mahusiano. Kwa sababu Angela alichojikelega kaitwa pale kwa sababu ya kufanya music na sio kufanya mapenzi. Umeona? Yeye kapagawa na fua la Konde Gang ile, kapagawa na aya, kaingia kingi watu wameweka imo. Sasa unafanya vipi na Kajala yupo? Mimi nafanyaje nafikiria?
Kajala mjamzito kwani?
Nani? Hamna, Kajala sio mjamzito.
Sema Paula bwana amesema mwaka unaisha vizuri sana, unaisha mwaka na amani. Naona kama Paula alikuwa hapendi mama yake kuleta na Harmonize.
Kweli kweli Paula hajawahi kupenda. Sasa hata ungependa mtu ambaye ataka ale kuku na mayai unapendaje? Ugumu tu wa maisha, unajua wasanii tuna maisha magumu fulani. Kwa hiyo na Kajala irudi kwa Harmonize kwa sababu ya zile renji na aidia bwana, mkirudi nitamfungulia Paula duka ndio vile, lakini moyo wa Kajala, moyo wa Paula wala ukuwa kwa nani? Kwa Harmonize. Kwa hiyo mahusiano yale kwa kama malipo tu ya malenji na nini? Na duka lile.
Lakini alikuwa anasema kwamba Kajala alikuja kulipa kisasi, lakini cha ajabu ndio wamegombana tena.
Unaweza kulipa kisasi kwa Makonde. Harmonize, unamjua Harmonize? Yule chinga, ulipa kisasi kwa chinga, unalipaje sasa? Kisasi gani ambacho unalipa?
Lakini Kajala kama imemharibia ujue kurudi kwa Harmonize, kama marafiki wamempunguza, akatuma message nisamehe marafiki ambao
Yaani kiukweli kabisa kwa tukio lilotokeaga before Harmonize kupanditi na Kajala, akataka kumla mwanae Kajala Paula. Asubuhi ndo Kajala, songeza kurudia na Harmonize.
mimi sio Kajala.
Wewe ni Kajala sasa ulivyo. Unaanza kurudia na Harmonize.
Unasema Lanka ndo Kajala.
Lanka sasa ndo Kajala. Usingeweza kurudiana, lakini sasa kutokana na hali ya kimaisha bla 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 hivyo imetokea, kwa hiyo hawezi kumlaumu Kajala. Yeah.
So wewe labda unamshauri nini Kajala?
Kajala mimi namshauri atafute tu mwanaume wa maana, umri umeenda Kajala, namba zinasoma. Umeona, kwa hiyo atafute tu mwanaume wa maana kama sisi, eti kama sisi samani. Atafute mwana wa maana, mtu mzima mwenzake, atulie naye, aolewe kama hataki kuolewa, afanye tu maisha yake au afanye na awe na mahusiano ambayo sio lazima ya public. Kajala umri umeenda ujue. Eji naenda
Sema tunamwona Diamond bwana ametulia na Zuchu. Wameendana.
Diamond ataenda na Zuchu wapi? Afu muona kwa Mungu Diamond anaenda na Zuchu vipi?
Zuchu unamwonaje?
Zuchu mkali Mzanzibari anajua mapenzi, iko vizuri kwenye bed.
Hii ni yule. Zuchu na Kajala ni mzuri.
Usifanyishe Kajala na vitu vya kijinga. Mbona kwa Mungu? Kwani Zuchu mfanyisha na Kajala? Sasa mbona umri atakuwa nini? Kajala ni mkali, Kajala umri wetu umeenda. Yaani Zuchu usimfanyishe na Kajala, Zuchu mfanyisha bana Paula. Sasa Zuchu mfanyisha sasa Kajala sana mzaa Zuchu. Ila tu Kajala mzaa ana nyama.
Uzuri kiuzuri.
Uzuri Kajala mtu, Kajala na shepu. Kajala na kiuno. Kajala kiuno chake kimekaa na Kajala kwa Kajala, Kajala zeki. Harmonize tu Harmonize 94 ujue. Kajala kazaliwa 79 sijui 80 na ngapi, lakini bado mtoto anadai. Sasa mfanyisha Zuchu mwaka gani? Zuchu sijui 95 sijui 96, lakini ukikaa na Kajala mtu kukala kala kwanza kusema Zuchu mzee kuliko Kajala.
Rudia.
Kajala mtu, Kajala na nyama. Mtu mpaka kaonga nini range mbili.
Diamond lakini kampa cheni ya milioni 90 Zuchu.
Wewe kuna chini ya milioni 90 bwana, mbona kwa mimi nikikwambia chini yangu hapa nimevaa ile milioni 100 utakubali?
Kwa Diamond anaanza kudanganya.
Sasa muda sidangai nani sasa?
Level ambazo ziko nazo na Rolls Royce yule.
Oh, mimi na BMW X5 babangu, Rolls Royce inaingia mara mbili. Ile pale imepaki pale BMW X5.
Sawa, lakini design kama Diamond ameamua kutulia tu na Zuchu. Kuna namna labda
Diamond hawezi kutulia bwana, bado kijana yule ana hela. Hela anamtuliza kijana.
lakini sio wameendana, lakini
Wameendana vipi? Yaani Diamond asiendana na Hamisa Mobetto, asiendane na Tanasha, asiendane na Zari, aendane na Zuchu kweli uko serious naye kwenye mahusiano?
Diamond
Hebu kuwa serious bwana. Ila tu sasa hivi kwa Diamond, Diamond mjanja.
kwani Zuchu amekosa nini mpaka wengine wana mpaka Diamond anashindwa kutulia?
Diamond sio, yani Zuchu sio hivi. Zuchu kweli tuongee, Zuchu sasa kufanisha na Hamisa Mobetto. Uzuri.
Mzuri, ni mzuri Zuchu.
Na acha unafiki kuli yake bwana, nasema ukweli. Zuchu hawezi kumfanisha na Hamisa Mobetto. Zuchu mtamfanisha na Tanasha. Zuchu mtamfanisha na Zari. Zuchu. Zuchu.
Zuchu pini ile.
Zuchu mfanishe na Angela.
Za Kizanzibari rafuzi imeloa pale.
Sasa Zanzibar kwa lafuzi ndo nini? Mtu anakaza lafuzi wewe vipi? Mtoto wa Hamisa Mobetto, sexy, Zari, mtoto wa Zeki. Kama Zuchu tulia tulie, lakini Diamond kutulia hawezi. Yaani Diamond kama mimi, kijana nina hela natulia vipi? Yaani eti kijana tujifikisha miaka 40 tulie.
Samahani ukaachwa.
Haiwezekani. Mimi sijacha kwa sababu kwa nini?
Kwa macho kwa sababu gani?
Nimeacha tu na mambo yangu ya kimaisha.
Okay, sawa. Labda kuna swala kuuliza labda. Bana, sisi tunakushukuru lakini waombe msamaha basi, muombe msamaha basi Kajala warudiane na Harmonize kama zamani.
Kajala usirudiane na Harmonize. Ukiona unapiga tena tukio. Ili Kajala urudiane na Harmonize kaka yetu aache kidogo mambo ya kuimba widi language. Ndio rudiana naye.
Sasa umemuita.
Asante.
Bongo Trendy TV.